God rewards every family in his own measure.
Now, farmers in Kambi ya Juu and Shambani areas on the outskirts of Isiolo town are counting heavy losses after a herd of elephants invaded their farms, destroying crops worth millions of shillings. The elephants are believed to have strayed from nearby game reserves due to the prolonged drought, which has depleted pasture and water sources in their natural habitats. Over the past 2 months, the animals have reportedly destroyed more than 200 hectares of farmland. Stella Muthoni, a horticultural farmer, broke down as she narrated how her entire crop was flattened overnight. She had planted tomatoes, onions, kales, capsicum and watermelons using a bank loan as her capital.
Jana usiku tulivamiwa na ndovu. Ndovu karibu famili mzima ambayo inakuwa ndovu 12. Zilitembea area hii yote. Kama unavyoona zilituharibia kitunguu, katuharibia mboga. Kuna hata wale ambao miti zao pamoja na nasari za maembe, ndizi zote zimekuliwa. Na hii kitu ni hasara kwetu sisi kama jamii ya hapa, kwa sababu sisi ni wakulima, tunategemea kilimo.
Mimi nimeshikwa na mstiko, nasikia hata kama nitaanguka, pressure imepanda juu ya shamba yangu, imekanyangwa area yote. Tumelima na pesa ya maruni, sijui tunaenda kurudisha na nini. Serikali tusaidieni. Juu shida sasa imeingia, hii ni hybrid, pesa ni ya maruni, tumekimbishwa, tumekosa hata mahali ya kuenda. Sasa tutafanya nini?
Nataka kujua KWS wanaamua aje na hao wanyama wao, kwa sababu si mara ya kwanza hiyo wanyama kuja kutusumbua kwa hii mashamba. Na kitu kingine, si eti kwamba hawana report, wako na report kila wakati ikiingia walikuwa wanapewa report kila wakati ikiingia wanapewa report. Tunashindwa, wanakosa kuchukua hatua ya kuja kudhibiti wanyama wao.
Hospitali sasa nadhani.
Kwa hivyo sisi hakika sisi kabisa tumerudishwa nyuma na sijui ni nini inaweza kutufanya tena tuende mbele, turudi kwa shamba.
Mapresha imepanda. Ai. Turudi hapo kwa hii shamba, kwa hii mashamba.
Nini sasa tunafanya? Kwa hivyo mimi sina mengi, lakini niko na uchungu sana.